Mtakumbuka kwamba tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2021 Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama, airuhusu nitangaze msamaha wa kutoshtakiwa kwa yeyote atakayesalimisha silaha kwa hiari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021 hadi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021. Hii inatokana na tangazo la serikali namba 774 la tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021 ambalo liliainisha masharti ya usimamiaji ya usalimishaji wa silaha kwa hiari. Hatua hiyo ya kutangaza msamaha wa usalimishaji wa silaha zinazomilikiwa kinyume na sheria ilitokana na mamlaka niliyonayo kama Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi chini ya kifungu cha 64 cha Sheria ya Usimamizi na Udhibiti wa Silaha na Risasi ya mwaka 2015. Masharti haya yalieleza katika kwamba pamoja na mambo mengine, katika ufanyaji wa zoezi hili Jeshi la Polisi liendelee kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha za moto zinazomilikiwa kinyume cha sheria kupitia vyombo vya habari ikiwemo redio, televisheni na mikutano ya hadhara. Hata hivyo, leo nimekuja tena mbele ya umma wa Tanzania kutoa matokeo ya zoezi hili la usalimishaji wa silaha kwa kipindi cha mwezi mmoja kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Zoezi hili kama nilivyosema limeisha tarehe 30 ya mwezi Novemba, na kwa hivyo matokeo yake ni kwamba jumla ya silaha zilizosalimishwa ni 228 kwa mchanganuo ufuatao: pisto 5, magobore 174, shotgun 38, rifle 10, SMG 1, na pia imesalimishwa jumla ya mitutu 12, ambapo mitutu 11 imesalimishwa mkoa wa Tanga na mtutu mmoja umesalimishwa mkoa wa Mbeya. Kati ya silaha zilizosalimishwa imeonekana kuwa magobore ni asilimia kubwa zaidi, kwa maana ni asilimia 76.3 ni magobore. Hii inaonyesha kwamba kuna tatizo kubwa la utengenezaji wa silaha za kienyeji ambazo zinajulikana kama magobore. Kufuatia matokeo haya ambayo nimeyasema ya usalimishaji wa silaha haramu, nalielekeza sasa Jeshi la Polisi kwamba baada ya kuisha kwa zoezi hili sasa kufanyike msako mkali kwa kutumia taarifa za kiintelijensia, na wale wote watakaokamatwa wafikishwe katika vyombo vya sheria. Misako hii ifanyike kila pahala, na nafahamu kwamba taarifa nyingi kupitia mafanikio makubwa tuliyopata katika zoezi hili, Jeshi la Polisi mnazo taarifa za kutosha. Aidha, niwaagize tena kwamba tuangalie uwezekano wa kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 ili kuweka utaratibu wa wazi na wa kisheria utakaoruhusu kutengeneza na kumiliki magobore, kwa kuwa sehemu kubwa ya silaha hizi pia zinatumika katika shughuli za ulinzi katika jamii, lakini pia wako wengine wenye nia mbaya ambao wanazitumia silaha hizi za magobore ambaye yanatengenezwa kienyeji katika kufanya uhalifu. Mwisho, nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi kuhusiana na silaha zinazomilikiwa na watu ambao hawajataka kuzirejesha kwa hiari kwa fursa iliyotolewa na serikali, na wale wote wanaomiliki silaha hizi kinyume cha sheria wachukuliwe hatua kali Kwa mujibu wa sheria. Asante sana kwa kunisikiliza.